Jambo mtazamaji, karibu katika makala hii maalum ya msiba wa marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko. Mtazamaji, kwa huzuni kuu lakini pia kwa tumaini lililo ndani ya Kristo, familia, ndugu, jamaa na waumini wa kanisa wanatangaza kuondokewa na Dr. Amani Stanley Mrindoko aliyefariki dunia tarehe 13 Machi 2026. Biblia Takatifu katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ndugu, hatutaki mkose kujua habari za wale waliolala usingizi, msihuzunike kama wengine wasio na matumaini. Mtazamaji, leo tumekusanyika si kwa huzuni pekee, bali pia kwa tumaini la ufufuo wa wafu.
Ndugu zangu waombolezaji, ni siku ambayo kwa kweli kwa familia Mrindoko wanamwaga kaka yao, rafiki yao, ndugu yao, mpendwa wao Dr. Amani. Ameenda, ametangulia. Yapo mengi ya kumkumbuka, wengi wanajua na mazuri ya kumzungumzia Amani, lakini hapa mbele niko na kaka Charles, anaweza kusema machache.
Naitwa Charles John Arbogast. Kea Botswana, mji unaitwa Thamaga. Marehemu alikuwa anakaa mji unaitwa, mji wake wa mwisho ulikuwa unaitwa Palapye, lakini marehemu alikuwa mganga mkuu katika hospitali ya Tsabong, na baadaye akaenda tena katika hospitali ya Mauni akawa kama mganga mkuu.
Wewe kama rafiki yake, ni mambo gani mazuri utakumbuka kwa Dr. Amani Mrindoko kama rafiki ambaye umeishi naye, umekaa naye, na kwa hakika na hakika kwamba wewe alikuwa mtu wa karibu yake?
Marehemu Mrindoko kwanza alikuwa mkarimu, mcheshi, na alikuwa mtu wa watu. Ndio maana jumuiya yote ya tunaishi Botswana tulipopata msiba huu, kwa kweli tulipata mshtuko mkubwa sana sana. Ikabidi jumuiya yetu jitahidi na kufanya logistics za kusafirisha mwili na watu watatu, nikiwepo mmojawapo mama na mtoto. Kwa hiyo gharama zote hizo zimefanywa na jumuiya ya watu waishio Botswana. Mambo ambayo nitayakumbuka alionifanyia Amani mimi mwenyewe binafsi. Ninakumbuka miaka kadhaa nilipata ajali ya gari, gari yangu ikawa write off nikiwa na mke wangu. Amani Mrindoko alinichukua hospitali mimi na mke wangu, hakuniacha mpaka polisi, mpaka gari yangu ilipokuwa write off. Alinipa gari yake nikawa natumia kwa muda wa miezi miwili. Cha pili pia kuna siku nilikuwa nimepata trip ya kwenda mji wa kwake huko Tsabong. Siku ya kwanza ilikuwa asubuhi, Amani aliniita akanitayarishia breakfast nzuri sana. Siku ya pili yake aliniita jikoni akaniambia, Charles, sikiliza, mimi sio mkeo, kwa hiyo utapika jiko, kila kitu kiko hapo, utajipikia mwenyewe. Nikafanya hivyo. Hilo ndio nitamkumbuka, sitosahau kamwe kamwe. Cha pili pia Amani nilishasafiri naye na kulala naye kitanda kimoja. Tulianzia kulala kwa marehemu Mama Kibacha. Cha pili nikalala naye Mwembe kwa dada yake wakati mama yake alikuwa anaugua. Cha tatu tukapitia hapa Vudee na kuaga, ndio tuliporudi Dar es Salaam. Apart from that tulipitia kwanza Korogwe kwa dada yake ambaye anaitwa Amina. Kwa hiyo mtu alikuwa tunatembeleana kuanzia Botswana mpaka nyumbani kwetu Tanzania. Tulijuana toka tukiwa Tanzania. Amani alikuwa tu anafanya kazi katika hospitali ya Amana Prime Hospital. Kwa hiyo sitomsahau kamwe. Rest in peace my friend, I'm still going to miss you.
Naitwa Lightness Mtaita.
Madam Lightness Mtaita, pole kwa msiba.
Asante sana. Huyu ni kaka yangu, ni mtoto wa mjomba wangu. Huyu ni kaka yangu, ni mtoto wa mjomba wangu. Nashukuru sana, tumekaa vizuri. Tangia mimi nizaliwe nilimkuta yeye ni mkubwa kidogo. Kwa hiyo kaka yangu alikuwa ni mpenzi wa watu, ni mtu mtaratibu, ni mtu anayejua ndugu, ni mtu anayejua familia. Amesoma masomo yake mazuri, amefanikiwa akawa daktari.
Tukawa tuko pamoja katika kila kitu, kushirikiana katika kila kitu. Tuna majonzi makubwa, tunaumia, na naamini watu wote waliofika hapa wana maumivu makali. Ninasema asante kwa ujio wa watu wote hawa. Kilichobaki tumuombee kwa Mungu. Kila mtu atapita safari hiyo.
Mimi naitwa Dr. Gideon Mpango Mduma, natokea Mbaga Kusini. Nilimfahamu Amani siku nyingi kidogo kabla hata sijaenda Botswana, lakini tulipoenda nilimtangulia kwenda Botswana, nikawaambia kwamba kuna nafasi za udaktari zimetangazwa. Wakaenda kwenye interview, wakachaguliwa, akaja Botswana. Botswana tukaishi naye vizuri, lakini mambo ya machache tunayokumbuka kama familia ni kwamba siku na siku watoto wetu walikwenda mji wanaitwa Hans, wakawa stranded na gari, wakatupigia simu tukiwa Botswana na mke wangu. Tulikuwa tunamfahamu Hans Mrindoko na simu yake, tukampigia simu, akasema ulikuwa usiku saa 6:15 hivi, akasema nitawafuata. Akawafuata, akawachukua mpaka nyumbani kwake. Kesho yake akawapakiza mpaka Gaborone, mji tuliokuwa. Lakini sio hivyo tu, yeye ni mtaratibu wa pekee, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu anayeshirikiana na watu wote, na hiyo hatumsahau. Nadhani watu wengi wanakubali kwamba yeye ni mtaratibu kijijini na mijini. Yeye ni mpenda watu kijijini na mjini, na tunamwombea heri na baraka huko aendako. Najua tutakutana naye tukienda huko safarini. Asanteni.
Naitwa Isaya Mnguru au kwa jina lingine naitwa Isaya au Lamhaka. Marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko nimecheza naye sana enzi ya utoto wangu. Ninakumbuka katika michezo, vijana wa siku hizi wanasema amali. Katika mambo ya amali tulikuwa tunatengeneza magari. Mimi nilikuwa natengeneza mwenyewe, yeye alikuwa anatengenezewa na kaka yake ambaye naye amekwenda mbele ya haki kwa jina John Stanley Mrindoko. Kwa hiyo kwa sababu kaka yake alikuwa ni mkubwa hata kwangu, alikuwa anatengeneza vitu imara. Magari anayotengeneza ni mazuri sana, ni imara. Anatuachia Dr. Amani anaendesha gari lake lililotengenezwa na kaka yake, mimi naendesha nililotengeneza mwenyewe. Tunakimbizana, tunagonganisha, la kwangu linafumuka. Ikawa mara kwa mara linafumuka, mimi nikitengeneza, tukigonganisha, la kwangu linaharibika.
Lakini siku moja nikamweza, lingine lilitengenezwa na kaka yake na mimi nikalibamiza. Baada ya kubamiza mwenzangu alilia sana. Hilo ndio ninachokumbuka. Sasa nimesema hayo kwa vipi? Dr. Amani mara mwisho kuongea na mimi akiwa Botswana na mimi nikiwa Tanzania, nimeongea naye Januari mwaka huu. Nilimpigia mimi, nilipompigia tukauliza mambo ya afya, akaniambia anaendelea vizuri, lakini akanihabarisha kwamba tarehe 29 Januari kuna wataalamu wa tezi dume ambao wanakuja KCMC. Nikamuuliza kwa hiyo, akaniambia unajua sasa sisi tumekuwa wazee, twende tukapime tezi dume. Nikamwambia mimi tangu miaka 3 iliyopita nilionekana na hizo dalili, kwa hiyo nikatibiwa hapa hapa Tanzania. Akasema twende tu tukapime, na mimi mwenyewe nitakuja huko huko kupima tarehe 29 Januari. Lakini kuonana na hao madaktari hao mabingwa ni milioni 5. Nikamwambia haya, lakini mimi sitapima. Akanikumbusha, unakumbuka kipindi kile tunatega kwale? Akaniimbia wimbo huu huu uliokuwa naimba, kukurija kukumbala, kukurija kukumbala, kukurija kukumbala, kukurija kukumbala. Baada ya hapo akaanza akanieleza yale yale ya kula maembe kwa Mama Madina. Kwa hiyo ndio mazungumzo tuliyozungumza mimi na yeye akiwa yuko Botswana. Safari yake ya kuja Tanzania, kwa bahati mbaya sikuijua, nimepata salamu za msiba. Ni jambo la Mungu amrehemu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amina Mrindoko, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Majengo, Korogwe Mji. Kwanza kabisa niseme Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nimefurahi sana kuona ndugu zangu, marafiki zangu na wanajamii wa Bangalala, karibuni sana. Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo mmeweza kutukimbilia kwa namna moja au nyingine. Labda niongee kidogo kuhusu Dr. Mrindoko. Dr. Mrindoko ni kaka yangu. Tulikuwa na makaka wawili, John Stanley Mrindoko ambaye ametangulia mbele za haki na Dr. Amani Mrindoko. Kwangu mimi Dr. Amani Mrindoko alikuwa sio kaka, bali alikuwa rafiki. Hata tarehe nafikiri 5 mwezi wa pili alipokuja kwangu, alikuja kwangu kunisalimia akalala. Akanishika mimi na dada yangu hivi, akasema pigeni picha, inawezekana ikawa ya mwisho. Tukawa tunacheka. Kwa hiyo ni kama aliyeniaga. Kwangu alikuwa ni rafiki wa karibu, alikuwa anazijua haja zangu. Niishie kusema hivyo.
Kwa majina naitwa Jamila Jabesina Stanley Mrindoko. Dr. Mrindoko ni kaka yangu ambaye namfuata kwa mara ya pili, japo aliyekuwa anatutenganisha mimi na Dr. Mrindoko pia alitangulia. Kwa hiyo tukawa baada ya Dr. Mrindoko nafuata mimi. Dr. Mrindoko kwa kifupi ni rafiki yetu sana. Ni rafiki yetu ambaye tulikuwa tuna uwezo wa kupanga mipango yetu na ikatekelezeka. Kuna nyakati Aliyekuwa anatutenganisha sisi wawili alipata changamoto kidogo. Sisi tukaingia vitani bila kujijua tunachofanya, lakini alitusapoti, alikatushauri baadaye. Hiyo ni siri ya familia, hatutaieleza kwa zaidi ya hapo, lakini wachache wanajua nini kilitokea. Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katika wazazi wetu Mzee Stanley pamoja na Mama Esther Mtae tulijaliwa kuwa 8 na Mungu alitutunza.
Mlikuwa nane, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Wa 7 kati ya hao watoto 8. Dada yetu mkubwa alilala na anayemfuata pia alilala. Anayenitangulia mimi pia alilala. Sasa amelala Dr. Mrindoko. Kwa hiyo katika hesabu yetu tumebaki 4, dada zangu wawili na mdogo wangu aliyetoka kuzungumza. Tunamshukuru Mungu sana. Tumepitia nyakati ngumu, lakini ameendelea kuwa pamoja na sisi. Tumeanguka mara nyingi, lakini alituinulia watu wakatusaidia kusimama na kuendelea mbele. Namshukuru sana mume wangu Brigadier Majani. Katika vipindi vyote vigumu nilivyopita, amekuwa pamoja na mimi. Tumeanguka pamoja kama familia na kusimama pamoja. Na kushukuru sana Baba Omari, Mungu akubariki. Mara ya mwisho Dr. kuja ili niafanye mambo yawe mafupi, alikuja Dar es Salaam. Kwanza aliniambia kwamba anakuja, nikamtegemea anashukia Dar es Salaam, lakini baadaye akaniambia nimeshukia Arusha
Ilikuwa ni mwezi ngapi?
mwezi wa pili. Akaja kwangu na akampitia na dada yetu ambaye yuko hapa ili aje afanye check up. Alipokuja Dar es Salaam akanishauri kwamba nimuite na dada yetu wa Morogoro aje pia kufanya check up. Yakafanyika yote kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu. Kwanza tulipotezana kwa miaka 7 kama sikosei. Kwa hiyo alipokuja safari hii tulionana wote kwa nyakati tofauti, tulishare na yeye mambo mbalimbali na tukaamini kwamba tunaagana ili tuonane siku nyingine. Sasa kwa bahati, siwezi kusema bahati mbaya kwa sababu Mungu ana mipango yake tofauti na mipango yangu, lakini naamini tutaonana wakati mwingine.
Mimi ndio Mzava mwenyewe. Mimi naitwa Kebi Kabura na nilisoma hapa Mkanyeni, na tulikuwa tunalala kitanda kimoja mimi na Amani na akina Mzee Isai pale, marafiki zangu sana, na tulikuwa tunakwenda mpaka kwa ndugu kuchunga, mimi na Amani. Na Amani alikuwa na upendo sana, pamoja na ukimya wake. Maana mimi nilikuwa mjanja, mimi ni mjanja, na mimi ndio Kabura mwenyewe, na Amani naye anaitwa Kabura, na mwingine ni Kabura anazaliwa na Mzee Paulo Mtae Alan aliyekuwa umeme. Kwa hiyo sisi ndio Wanzava wenyewe, na mimi ndio msemaji sasa hivi mkubwa wa Wanzava. Kwa hiyo na nyie jame ukikumbuka, najua msisahau hata ukiwasahau huko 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 kwenu huko kwa majani, sijui majani, au ukumbuke huko ndio kwenyewe majani yako huko kabisa, ndio yenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Mtazamaji, waumini, ndugu na jamaa wanapata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko kwa mara ya mwisho. Biblia Takatifu inasema katika Zaburi ya 34 mstari wa 18, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo.
Mwili wa mpendwa wetu ndio unatolewa hapa kwa ajili ya ibada. Naomba wale wenye mashada mtasimameni kwa hivi mgeukie huku. Simameni kwa pale mgeukie huku. Ndio. Mashada simameni kwa pale mgeukie huku wakati mwili wa mpendwa wetu unaletwa. Simameni kwa pale mgeukie huku. Ndugu zangu waombolezaji, mwili wa mpendwa wetu Dr. Amani Stanley Mrindoko ndio wapo na tuko tayari kwa ajili ya ibada. Naomba fundi mitambo aweze kutusaidia nyimbo za maombolezo taratibu wakati unawekwa hapo kwa ajili ya ratiba ya ibada ambayo iko mbele yetu.
Mimi naitwa Charles John Abogasti, ni mwakilishi kutoka Botswana. Risala ya Watanzania waishio Botswana. Kwa niaba kuisindikiza familia ya marehemu kutoka Botswana kuja kushiriki msiba huu mzito. Ninapenda kutoa rambirambi zetu kwa masikitiko makubwa. Kifo cha mwenzetu Dr. Stanley Amani Mrindoko kimetushtua jumuiya yetu pamoja na kila Mtanzania aishio Botswana, ikiwa ni pamoja na marafiki waliomjua Dr. Mrindoko, kwani kilikuwa cha ghafla sana. Dr. Mrindoko amekuwa mwanachama wa jumuiya yetu kwa miaka mingi. Alikuwa mtu mkarimu na asiyekuwa na uchoyo, hasa kwa elimu ya afya. Alitusomesha mara nyingi kuhusu umuhimu wa kutunza afya zetu. Aliimarisha mahusiano ya jumuiya yetu kwa kufungua magrupu kadhaa ambayo yalitumika kupashana habari kati yetu. Daktari alielewana na kila mtu na alimheshimu kila mtu bila kujali wazifa, uwezo, elimu au umri wa mtu. Alikuwa mtu pisi. Tumempoteza mtu muhimu na ni pigo ambalo halitazibika kwenye jumuiya yetu na wote waliomjua. Tunaendelea kuiombea familia yake, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu, na Mungu akawape nguvu na kuimarisha. Amen. Lobala kakagiso ngaka salayami mutu wa mudimo mutu wa batu. Thank you.
Sawa. Basi nimeokota maneno matatu kutoka Botswana. Asante. Ndugu zangu waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla huo basi niwakaribishe familia ya Korogwe Smart kutoka Korogwe, lakini pia wake za makamanda wa JWTZ.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba, nimesimama kwa niaba ya walimu wote na wafanyakazi wa shule ya msingi Majengo, ambapo mwalimu Amina Mrindoko ni mwalimu mkuu wetu pale, na basi tumesimama kwa ajili ya kuwapa pole familia nzima, mwalimu wetu mkuu Amina Mrindoko, lakini na familia kwa ujumla. Wana Majengo hatuna cha kusema zaidi sana, tunaombea faraja kwa Mungu na hatuna maneno mengi ya kusema, tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Poleni sana.
Kwa majina naitwa Agnes Gilbert Masanja. Sisi ni wake wa makamanda, tumewakilisha wake wa makamanda wenzetu ambao tunaishi pale Dar es Salaam na dada yetu Mrs. Brigadier General Majani. Tuko pamoja naye toka msiba ulipotokea kule nyumbani, na hatimaye tumeona tumlete mwenzetu mahali hapa mpaka tuhakikishe kila kitu kimekwisha. Tunawapa pole sana, pole sana dada Jame, lakini pia ndugu jamaa na marafiki, poleni sana. Naamini Mungu atawapa faraja itokayo kwake. Faraja ya wanadamu ni ya muda tu, lakini tunawaachia Mungu ambaye Roho Mtakatifu awashike, ataendelea kuwapa faraja siku zote. Pole sana dada yetu, mke wa marehemu Dr. Amani. Mungu akupe faraja itokayo kwake, akushikilie. Hakuna yeyote atakaye kushikilia zaidi ya Mungu peke yake. Asanteni sana, poleni sana. Bwana ametoa Na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa niaba ya familia ya Mpeano Group ambayo tunatoka Korogwe, tuko na mama yetu Amina Mrindoko akiwa mwenyekiti wa kikundi. Tumefika hapa kutoa rambirambi zetu. Wanafamilia tunawapa pole sana kwa kuondokewa na kaka yetu kipenzi na Dokta. Dokta alipokuwa duniani amepambana, amevipiga vita vilivyo vikali, mwendo ameumaliza. Apumzike kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya shule ya msingi Mtonga, halmashauri ya mji wa Korogwe, pamoja na walimu wakuu wote wa shule za msingi Korogwe, private na government, tunatoa pole kwa wafiwa, lakini hususani kwa mama yangu Hadija Mrindoko ambaye tunafanya naye kazi pale Mtonga shule ya msingi, lakini kipekee mwalimu mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa umoja wa walimu wakuu, tunatoa pole nyingi sana mama yetu Amina Mrindoko, lakini pamoja na familia kwa ujumla. Kwa hiyo tuko pamoja na nyie katika kipindi hiki kigumu. Familia kule zinaendelea, pindi ambapo mtarejea basi tutawashika mkono. Mungu awe pamoja nanyi. Mama yetu mke wa dokta, tunakupa pole sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Naomba nikaribishe katibu wa matendo ya huruma.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu, lakini vile vile ni mratibu na balozi wa matendo ya huruma. Nikiwa hapa Vudee, jina langu naitwa Hamisi Manyike Lukombo hapa Vudee. Ninapenda kutoa pole sana kwa mwenyekiti wetu wa kikundi cha matendo ya huruma, Madam Amina Mrindoko, ambaye pia ni mwenyekiti wa kikundi hicho na MC ni msaidizi wa kikundi hicho. Tunatoa pole sana kwa sababu pia ni daktari mwenzangu. Tunatoa katika tasnia ya madaktari, tumepoteza daktari. Sisi tunategemewa sana, mkiwa na shida yoyote mnakuja kwetu, sisi tunatibu, lakini Mungu ndo anayeponya. Kwa hiyo kwa vile Mungu ametaka, tunasema tunamshukuru Mungu pia kwa alilotokea, kwa sababu Bwana ametoa na Bwana ametoa, basi jina lake lihimidiwe. Amina.
Naomba nikaribishe Shayo Family.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Mary Stefan Shayo. Tumefika mahali hapa kwa ajili ya kufariji familia ya kina Mrindoko. Sisi akina Shayo tumeungana na familia ya Mrindoko kupitia dada yetu Joyce ambaye aliolewa na Mrindoko kama mlivyosikia kwenye historia. Ni mke wa marehemu ambaye neema imekuwa, walikuwa na dokta lakini Mungu amewapa neema. Dokta analala, wana watoto watatu na mjukuu. Ni baraka sana. Kipekee tumefika mahali hapa, tumeandamana familia ya Shayo, kaka zake Joy wapo, wadogo zake wapo, majirani wapo, wote tumefika. Tulipokea habari hizi kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu tulimfahamu dokta kama sehemu ya familia, kwa sababu tayari tuliongeza mtu kwenye familia yetu. Alikuwa ni mtu mwema, mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye ushirikiano, mpole. Yaani kama tunasema tumeondokewa na mwanaume mpole kwenye familia, ni kuondoka kwa dokta. Sikiri kwamba tumempoteza, hapana. Dokta hajapotea kwa sababu ameenda kwa muumba wake. Naweza kusema kama familia ya Shayo, kikubwa kwanza tunawachia neno la Mungu kwamba Mungu awashike, Mungu awatetee, Mungu awategemeze. Na mimi nahitimisha kwa kusema neno kutoka Zaburi ya 116 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema kwamba ina thamani sana machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Dokta amelala hapa, lakini mauti yake ina thamani sana. Bado anaishi kwa matendo yake na mwenendo wake, na bado tunaona familia iliyotuachia.
Hawa Shayo atakuwa wachungaji akapiga neno. Piga neno kwa kweli. Mungu akubariki sana, hongera mtumishi wa Mungu. Asante kwa maneno ya faraja kwa familia.
Korogwe Smart, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Madam Shembuko, ninawakilisha kikundi cha Korogwe Smart ambacho tupo pamoja na Madam Amina Mrindoko. Kipekee kabisa Korogwe Smart wanawapa wanafamilia na jamii yote kwa ujumla pole sana kwa msiba wa kaka yetu Dr. Mrindoko. Tunawaombea Mwenyezi Mungu mkuu akawe faraja kuu kwenu. Hamtapungukiwa pale ambapo mtazidi kumtegemea Mungu, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hakosei. Poleni sana wana Korogwe Smart, tuna utaratibu wetu ambao Madamu Amina Mrindoko atakaporejea Korogwe tutamuona kwa namna moja ama nyingine. Mbarikiwe sana.
Asante Korogwe Smart. Naomba niwakaribishe wadada wa waliosoma Zanaki Sekondari mwaka 1979. Karibu dada.
Msifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Kwa niaba ya wale wadada ambao tulimaliza form 4 mwaka huo, wengine najua wengi mtakuwa mlikuwa hamjazaliwa. Joyce tuko naye, dada Joyce Samuel Shayo. Maana ndo tunaitana majina yetu media name kule. Lakini anafahamika kama Joyce Dr. Mrindoko. Wasichana baada ya kusikia walipokea kwa masikitiko makubwa mno. Kwa kweli tunajisikia kuna pengo kuondokewa na shemeji yetu mpenzi Dr. Amani Stanley Mrindoko. Mungu aendelee kumtetea kwa sababu wote tunafahamu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo kama utaratibu wetu utakaporudi bado tunaendelea, tutakushika mkono wa rambirambi. Pamoja na hayo wasichana wamekuachia yale aliyosema mchungaji Isaya 40:10, 41:10, tunakupa Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame ile mistari 8 yote tunawaachia. Poleni sana watoto, dada Joyce wanakupa pole sana watoto, mjukuu, ndugu pamoja na marafiki na majirani na umati wote, poleni sana. Mungu azidi kutupigania. Amina.
Mtazamaji, ifuatayo ni historia ya marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko. Dr. Amani Stanley Mrindoko alizaliwa tarehe 22 Mei 1956 katika kijiji cha Vudee, wilaya ya Same, mkoani Kilimanjaro, nchini Tanzania. Alikuwa mtoto wa tano katika familia ya watoto 8 wa mzee Stanley Mrindoko na Bi Esther Mtae. Alilelewa katika misingi ya dini, nidhamu na maadili mema, hali iliyomjengea upendo mkubwa kwa familia na jamii iliyomzunguka. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mkanyeni iliyoko Bangala, ambako alisoma kwa miaka 7. Baada ya hapo alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Same, ambapo aliendelea na masomo yake ya sekondari kwa bidii na mafanikio. Katika taaluma yake, marehemu alianza safari ya udaktari katika chuo cha mafunzo ya tiba Tanga, ambako alipata stashahada ya tiba mwaka 1979. Baadaye aliendelea na masomo ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kufanikiwa kupata shahada ya udaktari, yaani Doctor of Medicine, mnamo mwaka 1986. Mara baada ya kuhitimu, alianza kulitumikia taifa katika sekta ya afya kwa kujitolea kwa uadilifu mkubwa kuanzia mwaka 1979 hadi 1981. Alifanya kazi katika hospitali ya mkoa Ruvuma kama clinic officer.
Baada ya kuwa daktari kamili, alifanya mafunzo ya udaktari katika hospitali ya Muhimbili kuanzia mwaka 1987 hadi 1988 na baadaye kuhudumu katika hospitali ya wilaya ya Ilala kati ya mwaka 1988 hadi 1991. Aidha, alifanya kazi katika idara ya uzazi na magonjwa ya wanawake katika chuo cha sayansi ya afya Muhimbili kama Resident Medical Officer kuanzia mwaka 1991 hadi 1994. Mwaka 1996 marehemu alijiunga na Wizara ya Afya ya Botswana ambako alifanya kazi kwa zaidi ya miongo miwili kwa uadilifu na weledi wa hali ya juu. Akiwa katika hospitali ya Gans alipanda ngazi kutoka Medical Officer hadi Principal Medical Officer. Kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 alihudumu kama Chief Medical Officer katika hospitali ya Sabeng, ambapo pia alisimamia kwa mafanikio programu ya ARV katika wilaya ya Kgalagadi Kusini. Aliendelea kutoa huduma katika hospitali ya Letsholathebe Memorial kuanzia mwaka 2017 hadi 2020 kama Chief Medical Officer, na baadaye alihudumu katika vituo binafsi vya afya kikiwemo Bosogo Medical Center kilichoko Mochudi na Tumelo Medical Center kilichopo Palapye hadi alipofariki dunia. Katika maisha yake ya taaluma, marehemu alihudhuria mafunzo mbalimbali ya kitaalamu hususan katika huduma za HIV AIDS, afya ya mama na mtoto, pamoja na kinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa upande wa ndoa na familia, mbali na familia, marehemu alikuwa mume na baba mwenye upendo wa dhati. Alifunga ndoa na mke wake mpendwa Bi Joyce Samuel Shayo mnamo Juni 28, 1996 na kubarikiwa kupata watoto watatu. Alikuwa baba aliyejali familia yake kwa moyo wote na aliishi kwa upendo na amani na majirani na jamii iliyomzunguka. Marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko atakumbukwa kwa upendo wake wa dhati, uongozi wake bora, moyo wake wa huruma, mchango wake mkubwa katika sekta ya afya ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa kifo, Dr. Amani Stanley Mrindoko alifariki dunia Machi 13, 2026 baada ya kuugua kwa muda mfupi kwa kusumbuliwa na tatizo la pulmonary embolism, yani kuganda kwa damu kwenye mishipa ya mapafu, na umauti ulimkuta akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Nyagabwe Francistown. Dr. Amani Stanley Mrindoko ameacha mke, watoto watatu, mjukuu mmoja pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Kairuki na Nyagabwe kwa kumhudumia mpendwa wetu enzi za uhai wake. Tunatoa shukrani za pekee kwa jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Botswana pamoja na marafiki wote kwa faraja, ushirikiano na msaada wao wa hali na mali katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kufanikisha taratibu zote za kusafirisha mwili wa marehemu kuja nchini Tanzania. Aidha, tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki wote kwa moyo wenu wa upendo, kujitoa kwenu na mshikamano mlionesha tangu mwanzo wa msiba huu. Mwenyezi Mungu awabariki. Shukrani za kipekee Pia zimfikie mchungaji aliyeongoza ibada, wachimbaji wa kaburi pamoja na waombolezaji wote kwa ushiriki na mchango wao katika kufanikisha shughuli za mazishi ya mpendwa wetu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Mungu ampumzishe mpendwa wetu kwa amani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe.
192. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji yaliyotoka humu unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi na jamaa ya msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Basi tukiendelea kusimama tutaletewa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana mchana wa leo. Tunakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako nyingi zisizopungua mbele za wanadamu. Japo adui kifo hututisha na hutuumiza kwa wakati fulani, lakini katikati ya majonzi ya misiba, wewe huwa katikati ya watu wako. Tunakukaribisha mchana wa leo. Njoo sasa uendelee kudumu kuwa pamoja nasi. Zaidi, endelea kuifariji familia hii ya Mrindoko. Endelea kuwafariji wote waombolezaji waliofika hapa. Zaidi sana uendelee kututia nguvu kwa pamoja. Tunakiri mbele zako, sisi ni wanadamu wenye dhambi. Hatuwezi kukuficha lolote kwa lile tulilolitenda mbele zako, wala kuliwaza hata kulinena kinyume na mapenzi yako. Tunachuchumaa mbele zako tukikuomba ukatusamehe na kututakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo aliyemwagika pale msalabani. Mchana wa leo tunapokuwa tukihitaji kusikiliza neno lako, tunaomba uendelee kumtuma Roho wako Mtakatifu kama ilivyo ahadi yako kwa watu wako wote. Aendelee kutufariji na kutuongoza na kutufungua fahamu zetu ili tuweze kuelewa neno lako sawasawa na wingi wa fadhili zako. Mtumishi wako anaposimama kunena na mkutano huu, sema naye nasi utasikia. Katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, poleni. Poleni sana. Na kwa kadiri ambavyo imesemwa kwa kila waliokuja hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, miongoni mwa maneno yaliyozungumzwa ni kwamba ni Mungu tu ndiye anayeweza kutoa faraja ya kweli. Na mimi naomba kwa rehema za Mwenyezi Mungu, yeye ajuaye kutufariji atupatie faraja ya pekee. Ama masaa haya kwa muda huu mchache katika ratiba hii tuzungumze mambo kadhaa kwa neno la Mungu linasemaje kwa habari ya kifo. Nivumilie kidogo, tunaenda pamoja. Isaya 8:19, kwa sababu ya muda mengine nitakuwa nikiyakariri tu kwa kuyasema kwa kichwa, ukiweza kunukuu tanukuu au kukiwa nasikiliza, kwamba watu huwa wanauliza habari maeneo mbalimbali. Hata miongoni mwetu wengine mambo yakija ya maisha, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda kwa wazee, wengine wanaenda kwa wazazi, wengine wanaenda mahali fulani fulani. Lakini kati ya uzoefu wa mazingira yanayotuzunguka, wengi au katika wale wanaouliza kwa watu fulani fulani, waganga wa kienyeji wamekuwa ni kimbilio sana. Lakini aya hii inasema haiwapasi watu kuuliza habari zao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wawaendee watu waliao kama ndege? Kwa nini waendee watu wanaobashiri bashiri? Kwa nini wasitegemee kuuliza kwa Mungu? Yesu akawaambia katika Yohana 8:31-32, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tunaweza kwenda kuuliza huko na kule, lakini kwenye Biblia ndipo mahali pana kweli inaweza kutuweka huru. Wote waliokuja hapa katika nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakitia moyo kwamba bado lipo tumaini, bado lipo tumaini. Na hata wengine wakikariri, ikiwemo mchungaji hapa alisema tusihuzunike kama wengine wasio na matumaini wanavyohuzunika. Mimi mchungaji nikisema usilie, nitakuwa ninakuonea. Bwana asifiwe. Yaani hata ikinikuta mimi mchungaji, mtu wangu wa karibu, ninayesoma mafungo na kuwatia moyo watu, nitalia tu. Lakini Biblia ikasema mnapolia, mnapohuzunika, wekeni nafasi ya Mungu. Aminini ya kwamba kuna matumaini ng'ambo ya uzoefu huo. Tunaporudi kwenye neno la Mungu linatufariji na kututia moyo. Nasema, lakini ndugu zangu hatutaki msijue. Hiyo ni Wathesalonike wa pili wa kwanza 4:13 hadi 18. Lakini ndugu zangu hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini wanavyohuzunika. Ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wao waliolala katika Kristo watafufuliwa wakati wa ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo katika aya 18 na Biblia inasema katika Ufunuo 6 aya ya 40 inasema yeye Yesu atamfufua yule siku ya mwisho, yule ambaye atamwamini. Kwa hata tunapokufa saa ikifika, kuna ufufuo aina mbili. Ufufuo wa kwanza ni wa uzima, ufufuo wa pili ni ule wa mauti. Tumaini katika msiba huu ni kumwamini Yesu. Sio kwamba hatutakufa, lakini tutakuwa katika tumaini. Hata saa ikifika nikifa katika tumaini, itakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Ufunuo 1:17 anasema, mimi ndimi mwenye ufunguo wa mauti na kuzimu. Yesu ana ufunguo wa mauti na nini? Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Saa itafika tutahukumiwa, lakini wale ambao watakutwa, wale ambao hukumu itakapofika, lakini watakutwa wakiwa wamemwamini Yesu, baada ya ufufuo wataurithi uzima milele. Nazungumza habari za Yesu. Ni kwa wote jamani. Yesu ni kwa wote. Hata kwa wale wengine vitabu vinasema nasi tukamkomboa kwa mnyama mtukufu wa kuchinjwa.
Kielelezo kile cha Ibrahimu na Isaka au Ibrahimu na Ishmaeli kinaeleza habari ya kwamba Ishmaeli alikombolewa kupitia kwa mnyama aliyechinjwa. Na kielelezo kile kilikuwa kinamaanisha habari ya Yesu, yeye ambaye ni alama ya kiyama. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi mchungaji nikiwaangalia usoni tu pia ninaweza kugundua shida zilivyo nyingi kwenye maisha yenu. Na hata ukiniangalia kama ni mwana saikolojia utagundua tu ni mchungaji anatia watu moyo, lakini na yeye ana mengi kichwani, anahitaji kutiwa nini? Yesu aliwaangalia, walikuwepo viongozi kwa nafasi mbalimbali wamekusanyika, walikuwepo watu katika nafasi zao tofauti tofauti, lakini alipoangalia akasema ni wanadamu, wana changamoto nyingi, wana uzoefu tofauti tofauti, wanahitaji kutiwa moyo. Yesu akaita kwa wote akisema, haijalishi alikuwa nani mbele yake, alisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kutia moyo katika masaa haya, Yesu ni tumaini la pekee. Yeye anajali. Hata wengine wakionekana hawajali, Yesu anajali. Hata ukionekana wewe huna maana katika jamii, Yesu anajali. Ikiwa mumeo atasema wewe hufai, Yesu anajali. Ikiwa mkeo atasema wewe hufai, Yesu anajali. Ikiwa watu wengine watakuchukulia kuwa wa kawaida, lakini yupo anayejali. Na ndugu, mama pamoja na ndugu, Yesu anawatia moyo. Bado lipo tumaini kwa sababu Yesu yupo. Na Biblia inasema mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Yeremia 23:23. Endeleeni kumtumaini Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kutupatia fursa hii ya kwamba lipo tumaini katika Kristo Yesu. Kwa maana kweli kifo kinatushinda sisi wote, lakini lipo tumaini ikiwa tutakutegemea wewe, ikiwa tutakutumaini wewe. Na katika uzoefu huu kilio kimesikika, huzuni imetawala kwa ndugu yetu Amani Stanley Mrindoko kulala. Lakini neno lako linatutia moyo ya kwamba umeandaa mpango kwa ajili ya uzima milele. Sisi wote tumesimama hapa. Mungu, mimi sizungumzi kuleta watu fulani fulani, nazungumza wanadamu wote waliokusanyika hapa. Sisi wote ni waja wako. Iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni mpagani, wa dhehebu lolote, anasema hakuna Mungu, sisi tunajua wewe Mungu upo na wanadamu wote ni wa kwako. Hata hapa kuna mtu anajiona yeye ni mwenye dhambi sana kuliko wengine wote, huyo naye unampenda na amesimama, pengine mwingine amekaa, lakini ananuia moyoni akisema, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nisaidie kurejea kwenye njia yako. Ninaomba tusamehe, ninaomba tuhurumie, ninaomba ututie moyo, tupatie uwezo wa kutembea katika njia zako. Katika maisha haya tuishi maisha ya faida yanayokutukuza wewe. Saa ikifika ambayo hatujui mimi au mwingine nani anafuata, lakini saa ikifika tukutwe katika tumaini. Naomba faraja ya pekee kwa mke wa marehemu, lakini kwa watoto na mjukuu na kwa ndugu wote. Tupatie faraja pekee kwa uzoefu huu, lakini tupatie matumaini sisi wote tunapoelekea kaburini, kwa jina la Yesu, amen.
Mtazamaji, safari inaendelea, ni kuelekea makaburini, tukiongozwa na tumaini la uzima wa milele.
Ngoni ya lulu mjini mzuri, dhahabu njia zake na hapana giza, machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza, milango haifungwi mjini mzuri, mtoni mwa uzima na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza, hawahitaji jua. 180. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Tunyenyekee, tuinamishe nyuso chini tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuita Baba yetu na Mungu wetu, maana tangia kuumbwa misingi ya ulimwengu huo umeendelea kuwa Mungu wetu. Umetupigania katika mambo mengi, lakini hata katika tukio la leo la kutokwa na ndugu yetu, jamaa yetu, tumekuona ukiwa umetenda hivyo. Tunaendelea kuja mbele zako tukiwa na mioyo yenye shukrani. Tunalishukuru na kulitukuza jina lako katika masaa na muda huu. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu tunapokuwepo katika maeneo haya ya kaburini, tukiwa tumerudisha mwili wa ndugu yetu mavumbini. Tunaomba uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi kwa kupitia Roho wako, akaendelee kutufariji, akaendelee kutuinua, lakini kwa kitendo hiki tunachoendelea nacho hapa kikaendelee kutuinua na kutuelekeza katika msalaba kwa Kalvari, na hatimaye tukaendelee kukuona tukalitukuze jina lako. Mchungaji atasimama sasa kunena neno fupi kwa ajili ya tendo hili. Tunaendelea kumkabidhi mikononi mwako. Mtumie sawa na upendavyo, ukamuinue nasi ukatuinue, tukasikie kile ambacho Roho anachohitaji kunena nasi katika masaa haya, Na kwa njia hiyo jina lako tukaendelee kulitukuza. Neema yako inayotosha na Roho wako anayezidi vitu vyote na faraja yako inayozidi vitu vyote vikapate kuwa juu yetu sasa na hata milele. Ndivyo tulivyoomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwanadamu yoyote yule, kwa nafasi yake, kwa hadhi yake, kwa maisha yoyote atakavyokuwa, mwisho ni hapo. Si kama mnanielewa? Yaani hata niwe niweje mimi, hata nisitawi kiasi chochote kile, nifike viwango vyote vya kustawi, kaburi. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa anasema yeye ni Alwata, ni mtaani, anaishi tu hapa hapa kijijini, lakini yeye ni mwamba, hapa kaburi. Hapa kilichobakia ni kwamba tumaini lake lilikuwa wapi, ndicho kilichobakia.
Amen.
Thamani yake hapa ni kwamba aliyaweka maisha yake wapi. Kwa hiyo ninaomba basi hii tafakari tuondoke nayo na Mungu atuongoze maisha yetu, yaani maisha ya kwenye kumheshimu na kumtafakari Mwenyezi Mungu. Tunalo tumaini kwamba Yesu atakapokuja atafufuka kutokea hapa, na hili uondoke nalo.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumza hivi ni vizuri kuelewa, lakini ina maana kubwa ikiwa tumaini limewekwa kwa Yesu, na hili ndio tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba udongo kidogo. Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu yetu Amani Stanley Mrindoko alale katika Kristo Yesu, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufunuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe. Kama ingalikuwa ni kwa kufukia, ningesema ni wakati wa kufukia, lakini ikiwa inafaa kwa ndugu, unaweza kuweka kidogo na watu wa karibu kidogo. Jipeni moyo, lipo tumaini. Ndugu yetu amelala katika Kristo Yesu na tutaonana naye katika tumaini la uzima wa milele. Baada ya hapa nitasema maneno ya matumaini yanayotujenga ya kwamba baada ya maisha haya ya makaburi, siku moja tutakuwepo mahali ambapo hakutakuwa na makaburi. Tutakuwepo mahali ambapo hakutakuwa na msiba. Tutakuwepo mahali ambapo hakutakuwa na shida. Na hili ndilo tumaini tulilonalo. Kwa hiyo jipeni moyo. Mtu mmoja alisema hatujampoteza ndugu yetu kwa sababu amelala katika tumaini. Na sisi tuamini hivyo. Kama ni mama, haujampoteza mume, amelala katika tumaini. Watoto, hamjampoteza baba, bali amelala katika tumaini. Ndugu, hamjampoteza ndugu yenu, amelala katika tumaini la uzima wa milele. Tunapomtegemea Mungu, lipo tumaini. Bwana asifiwe. Na haya ni maneno ya matumaini ya kuondoka nayo, kwamba baada ya kilio namna hii, siku moja tutakuwepo mahali ambapo hatutalia tena. Tutakuwepo mahali ambapo hakutakuwa na huzuni. Tutakuwepo mahali ambapo pana matumaini ya milele. Na hiyo iwe tamaa ya kila mwanadamu ya kwamba niwepo hapo mahali ambapo hakuna msiba. Hatuendi kuzika. Hatuendi kuchimba kaburi. Hilo liwe tumaini lako kwa neno hili la Biblia katika Ufunuo 21 aya 3 na 4 nasema, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Nasoma kwa ujasiri maana hili ni tumaini. Anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao. Atafuta kila chozi. Lakini wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana asifiwe.
Amen.
Liwe tumaini lako, liwe tumaini langu. Baada ya maisha ya changamoto hii, tutaurithi uzima wa milele.
Amen.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, unajua namna ya kufariji na kuwatia moyo watu wako, tuomba endelea kulifanya hilo, maana hawa ni watoto wako. Mimi sina uwezo wa kumfariji mwanadamu, maana hata mimi ni mwanadamu. Na huu ni uzoefu ni mgumu kwangu na hasa kwa wale pia waliofikwa moja kwa moja. Ninaomba wewe mwenye majibu ya maswali yao uwapatie majibu. Wewe mwenye uwezo wa kuwategemeza kwenye uzoefu huu uwasaidie. Hata hivyo neno lako limesema wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Nami ninayo hakika huyu mama aliyefiwa na mumewe, wewe watosha unapokuwepo. Baada ya kuwa mume amefariki, kulala katika tumaini, Bwana nafasi yako na ijae kwenye maisha yake, aone matumaini na kuona thamani yake hata katika uzoefu huu. Lakini Mungu wa mbinguni, hawa watoto na waweka katika mikono yako. Baba wa mbinguni, wewe upo. Baada ya uzoefu huu kwa habari ya baba yao, wewe upo na uwe baba yao milele. Lakini na ndugu wengine watie moyo ya kwamba lipo tumaini, na kwako Yesu Kristo kuna fursa kwa uzima wa milele. Lakini na jamii yote watie moyo, kila mmoja aondoke na tafakari ya kina, na wewe muongoze katika maisha yanayopatana na mapenzi yako. Saa ikifika, iwe ni mimi au mwingine awaye yote, tulale katika matumaini.
Amen.
Na siku ya ufufuo hiyo itakuwa ni siku ya furaha. Bwana, tukutane katika uzima wa milele. Neema yako inatosha. Endelea kutufariji na kututia moyo. Mapenzi yako atimize yale tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa sisi kanisa la Waadventista wa Sabato, huduma zetu zimeishia hapo, na kwa kawaida hatuna utaratibu wa kuweka mashada au maua kama kanisa. Huo utabaki kwa wanafamilia wenyewe. Sisi tumeishia hapo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Bwana na Bibi Stanley Mrindoko. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu walioko Botswana ambao kwa nafasi kubwa sana wameshughulika na dokta akiwa mgonjwa hata alipokuwa amefariki. Wametuhudumia kwa namna ya kipekee. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu naamini tungekuwa sisi familia yetu na hata wanakijiji wa hapa ingetuchukua muda mrefu zaidi. Tungeweza, kwa sababu hatuwezi sisi, anayeweza ni Mungu, lakini tunaamini wametushughulikia kiasi cha kutosha. Asante kwa niaba ya jumuiya ya Watanzania walioko Botswana, tunaomba tufikishie salamu zetu, tunashukuru sana. Pili, nawashukuru madaktari wote wastaafu na walio kazini ambao wako Tanzania, wametutembelea, wametutia moyo, wamekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote tulichokuwa tukisubiri. Tatu, nawashukuru sana madaktari waliojaribu kwa namna yao kumhudumia pale katika hospitali ya Kairuki. Tulikuwa pale, tuliona walijitahidi huduma zao, na sisi tukiamini kwamba wamefanikiwa, lakini hatukujua kwamba ilikuwa njia ya yeye kufika, kwa sababu kazi yake alikuwa amemaliza. Tunaamini kila mtu amekuja kwa kusudi maalum, anapomaliza kusudi aliloitiwa atalala. Tunawashukuru sana ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu wote wa hiki kijiji. Mmefanyika baraka sana kwetu kwa sababu mmekuwa pamoja nasi, mmetuombea, mmekaa kwenye nyumba ambayo baba na mama hatupo, hawapo, watoto hawapo, lakini mkimngojea ndugu yenu bila kuchoka. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana rafiki zetu waliotoka Korogwe, waliotoka sehemu mbalimbali kuja kutufuata. Asanteni sana. Tunawashukuru rafiki zetu waliotoka Dar es Salaam. Tunajua mnatupenda. Asanteni sana. Ndugu zetu wote waliotoka sehemu mbalimbali, na washukuru sana. Mtae, mmetufanya tusimame hapa tulipo kwa wakati kwa sababu mmetushika sana mkono. Ndugu zetu waliotoka Toloha, waliotoka sehemu mbalimbali, tunasema asanteni sana. Kwa maneno ya kawaida hayana tafsiri sahihi ya asante, lakini pokeeni tu kwa sababu mioyo yetu imejaa moyo, tumejaa shukrani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba azikumbuke sadaka zenu. Tunawashukuru sana kipekee wachungaji waliohudumia tangu huko Botswana na hapa nyumbani kufanikisha kuhitimisha safari ya mpendwa wetu. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu anajua aliwaita kwa sababu gani. Azikumbuke sadaka zenu. Mwisho, nashukuru sana familia ya Shayo. Familia ya Shayo tumekuwa pamoja tangu msiba ulipotokea. Pale nyumbani sikusema sana kuhusu nyie, lakini najua namna ambavyo tumekuwa pamoja. Sio sasa, tumekuwa pamoja nyakati zote. Hata sasa dokta amelala, lakini naamini kwamba sasa tutakuwa imara zaidi ya tulivyokuwa kabla. Tutaungana bila mwakilishi. Wakati wowote mtakapotuhitaji, tuambieni. Sio katika shida, sisi tunapatikana hata katika raha. Tuiteni, tutakuja. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Basi muda huu naomba nimkaribishe mtoto wa marehemu aweze kuchomeka msalaba tutakaposimama ndio hivyo. Baada ya hapo kuna shada litawekwa hapo. Ingekuwa mchungaji upo na utaratibu ungekuwa unaruhusu angeanza kuweka mchungaji, si ndio jamani?
Hii hairuhusu.
Sababu utaratibu wa uruhusu wa Kisabato ni kwamba anachomeka msalaba na atakayeanza atakuwa mke wa marehemu.
Mtazamaji, ndugu na jamaa wanaweka mashada ya maua.
Ndugu zangu, mbona sasa anaweka shada la muonekano wa
Hii ni kama ishara ya upendo wa mwisho kwa Dr. Amani Stanley Mrindoko.
sana mama Mungu. Baada ya hapo nitaomba watoto wa marehemu kwa pamoja ile shada ambayo imewekwa baba. Baba mnawaona watoto wa marehemu kwa pamoja wanaweka shada kwenye kaburi la mpendwa wao, baba yao, wakimwaga kusema, baba, asante kwa ushirikiano, Mungu akusaidie, kwa salama, tutaonana baadaye. Baada ya hapo ile la muonekano msalaba, naomba aweke mjukuu. Huyu sasa hivi ni shemeji wa kakake mkubwa, anapewa nafasi ya kuweka shada na kuchomeka. Shemeji wako wawili wangeweka kwa pamoja wote. Mtakuja kwa pamoja, mkija mnasimama upande huu. Ili piga picha aweze kuwapiga picha. Sawa jamani? Kama madada wote mjipange hapa. Madada wote mjipange hapo kwa utulivu. Madada wa marehemu kwa pamoja. Naomba msimame mstari mmoja mgeukie huku. Naomba niwakaribishe Best Group kutoka Dar es Salaam, wake za makamanda wa majeshi ya wananchi Tanzania JWTZ. Kwa pamoja mtasimama hapo. Alafu mtafika kwenye kamera pale kwa utulivu. Kwa utulivu, hawa ni wake za makamanda wa JWTZ kutoka pale Dar es Salaam. Fariji dada marehemu. Kwa pamoja naomba muweke shada. Shayo family, naomba kwa pamoja, kwa kweli mje kwa pamoja, msimame hapa.
Naomba kwa pamoja tusogee mbele kidogo, hatua moja. Na baada ya hapo mtachuchumaa, mtaweka kwa pamoja. Shayo family. Poleni na Mungu awatie nguvu. Naomba nimkaribishe Dr. Mruma, Dr. Mduma. Tumekuwa pamoja sehemu mbalimbali, anaweka shida lake. Dr. Mduma, Mungu akubariki sana. Mwakilishi kutoka Buswala, hongera sana na pole, na Mungu awatie nguvu. Karibuni makaka kwa pamoja kwa utulivu. Hao ni makaka. Makaka kwa taratibu kabisa, kwa utulivu, mnachuchumaa, mnaweka shada. Na baada ya hapo mnaenda kukaa na Mungu awatie nguvu. Marafiki wa marehemu kwa pamoja, karibuni jamani. Haya marafiki zake na marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko, poleni sana na Mungu awatie nguvu. Hawa kimuona marehemu, wanamuita marehemu shemeji. Hawa ni hizo ni couples mbili, dada zake na marehemu wawili, Madam Amina, lakini pia mume wa Madam Amina Mr. Kanyempwe. Kwa pamoja naomba muweke mashada. Karibuni na Mungu atie nguvu, poleni sana. Hawa ni hapa wa familia. Mungu atie nguvu. Baada hapo kuna maua aina ya roses, yale madogo madogo. Wajomba karibuni. Wajomba kwa pamoja, wajomba kwa pamoja. Jeupe, afu hizo roses nitawaelekeza cha kufanya. Kuna jingine huko kubwa. Ndugu familia upande wa baba, familia upande wa baba karibuni. Familia upande wa baba karibuni sana. Mtae family kiongozwa na Dana. Mtae family sawa. Mtae family mko wapi? Mtae family karibuni. Karibuni. Ndugu zangu waombolezaji, baada ya hapa wale wenye maua madogo madogo aina roses waliovalia rangi nyeusi nitawapa nafasi peke yao kwanza. Mtasimama wote upande huu. Ndugu zangu waombolezaji, ni familia ya Mrindoko, wajukuu pamoja na familia wengine wanaweka maua, mashada maua kwenye kaburi la mpendwa wao. Mungu awabariki sana, poleni. Poleni, asanteni sana. Ndugu jamaa na marafiki wengine, ndugu jamaa na marafiki wengine karibuni. Ndugu jamaa na marafiki wengine wote ambao mko na maua madogo madogo, naomba muweke hapo. Ndugu jamaa na marafiki wote wenye maua madogo madogo, naomba kwa pamoja unasogea hapo, unaweka hapo, unapita, unarudi. Wote unaweka, unarudi, unaenda kukaa. Sasa una nini kweli? Hapo ni mke wa marehemu, watoto wa marehemu na mjukuu wa marehemu.
Best Group kutoka pale jijini Dar es Salaam. Poleni sana, Mungu awatie nguvu. Baada ya picha pamoja, naomba.
Mtazamaji, ingawa tumempoteza Dr. Amani Stanley Mrindoko, tunalo tumaini la kumuona tena. Biblia inasema katika Ufunuo 21 mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Amani Stanley Mrindoko katika pumziko la amani, akisubiri ufufuo wa wenye haki. Kwa nukta hiyo sina la ziada. Mtayarishaji na msimuliaji ni mimi Martin Mhina.